Nakubali kurekebishwa pale ambapo unaona hapa hamjaridhika, nirekebisheni. Ambie bwana, hapa tumechelewa kidogo tu, turekebishe mambo yapate kwenda mbele. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ndio dhamira kuu ndugu zanguni. Otherwise mimi niseme kutoka moyoni kabisa nimewamisi sana. Tunafahamiana eh? Nimewamisi sana, lakini niwashukuru kwa dua zenu kwa sababu ndugu zanguni katika miaka miwili hii, baada ya uchaguzi ule nyewe mnafahamu nilipata nafasi ya kuhudumu kama naibu waziri katika Wizara ya Elimu. Si mnajua eh? Nimetembea Tanzania nzima. Lakini kwa dua zenu nyinyi, sio? Kwa dua zenu nyinyi. Tulikwenda kufanya mkutano kule Kegeani, mzee mmoja akasimama wakati tunafunga kampeni akasema sisi safari hii hapa hatuchagui mbunge peke yake. Tunafahamiana eh? Hatuwezi kuchagua mbunge peke yake hapa, tunachagua na kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo ndugu zangu, mmenipa heshima, lakini tumejipa heshima sote watu wa Mafia. Tunafahamiana eh? Ndugu zangu, sijawaangusha. Niwaambie ukweli, sijafanya nini? Sijawaangusha. Tunatembea huko kwenye mikoa mbalimbali, kwenye wilaya mbalimbali, kwenye halmashauri, tunakwenda kusimamia maendeleo ya nchi, lakini tunakwenda kusimamia serikali sawa sawa. Tunafahamiana eh? Tunapopewa dhamana hizi, na maana tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Tunamsaidia Mheshimiwa Rais kwa karibu, tunaisemea serikali, tunaisimamia serikali, tunasimamia utendaji wa nini? Wa serikali. Kwa tuendelee kuombeana dua. Tuendelee kuombeana dua. Haya yote ndugu zangu mlioona yanakuja, niseme tu yanakuja wakati mwingine kwa nafasi hizi ndugu zanguni. Tunafahamiana eh? Kule tuseme wazi mambo ya kule nipe nikupe. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo mkiviona vinakuja hivi sio kazi rahisi. Kwa sababu kama ingekuwa rahisi si vingekuja wakati huo? Kwa nini havikuja? Kulikuwa hakuna mpambanaji, sio? Sasa mmepata mpambanaji jemadari, na jemadari wa kwanza ni nyinyi. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, lakini tuendelee sana kuombeana dua, sawa? Tuwe waaminifu, tuwe waadilifu, lakini tuaminike na viongozi wetu. Tunafahamika vizuri eh? La mwisho kabisa niwatumie salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimu na anawapongeza sana watu wa Mafia. Tunafahamiana eh? Lakini vile vile Dr. Isidori Philip Mpango, makamu wa rais, anawasalimu sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu tulikuwa naye juzi kule Sumbawanga na nikamwambia kwamba nakuja Mafia, naye vile vile alisema nimfikishie salamu zake, naye vile vile anawasalimu sana. Basi ndugu zangu, ni baada ya hayo machache mimi niwashukuru sana na naomba sasa nikae, kama kutakuwa na mtu ana lolote tuweze kuzungumza, sawa?
Haswa TV, matukio, siasa, burudani.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia QS Omar Kipanga, ambaye pia ndiye mbunge wa jimbo la Mafia, ametembelea kijiwe cha kahawa Kigamboni Kilindoni Mafia na kupiga stori mbalimbali na wananchi, huku akisikiliza kero za wananchi zinazowahusu.
Kwa bahati nzuri na mbaya kidogo, maana hiki kikao sikuwa na taarifa nacho, isipokuwa katika safari zangu ndo nimekigumia. Kwa hiyo nitakuwa na neno moja tu, Mheshimiwa Waziri. Kilio chetu au cha kwangu kipo kule kwenye gati kule. Ile gati kweli ni msaada kwetu, lakini pia iko katika hatarishi kwetu, kwa sababu juzi juzi kuna gari ambayo tunaitumia kwa abiria kwenda kuchukua abiria na kurudisha. Kidogo tu ilitaka kuleta madhara, lakini nilitegemea kama kuna kipindi gari ya polisi nafikiri ilizama kule, nilitegemea pale ingekuwa funzo kidogo kuonyesha kuwa bwana, huku kumbe kuna jambo inatakiwa lirekebishwe kule mbele, kwa sababu mtihani kule mbele kule inakoishia mwisho kule. Kwa hiyo nafikiri kwa nafasi yako uliokuwa nayo, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri unazozifanya. Mwenye macho haambiwi tazama, tunaona kwa vitendo. Basi na hili naomba kwa wadhifa wako linawezekana kwa upande wako.
Nilifikishe kwako. Hivi mpaka leo Mafia tumekuwa hatuna kituo rasmi cha magari yanayotoka shamba. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa wasifa uliokuwepo nao utumie hali itakavyokuwa vyovyote, kabla kuondoka kwako kwenye madaraka tupate kituo cha magari. Nafikiri nimeishia hapo.
Kipande kinaudhi sana kutoka OPD kuingia maabara. Mgonjwa pale anatakiwa aende na wheelchair, kile kiti cha wagonjwa, lakini inashindikana mpaka uende ukambebe mgonjwa au ubebe na kile kiti ndio uingie maabara. Wakati wa kurudi ufanye tena hivyo hivyo. Paliletwa mchanga, zikaja na tofali, lakini baadaye ule mchanga ukatolewa pale kabla hiyo ICU na nini hazijajengwa. Sasa hivi juzi nimeshawahi kuuliza kwamba jamani, hapa tunapata shida hii mpaka lini? Tukaambiwa imekwama TAMISEMI mpaka patikane kibali cha ujenzi. Hiyo korido hiyo mpaka ipatikane kibali kutoka kule, sababu majengo ya serikali hayajengwi kiholela holela. Kwa hiyo tunaomba kama kuna mchakato basi ufanyike haraka ili tupate. Hilo la kwanza. La pili, sisi unavyotuona, mimi mwenyewe ziara yako kuja hapa leo nimeipata saa 11:30 hii. Yaani nimekutana naye na pikipiki. Ananiambia mheshimiwa anakuja sasa hivi kwenye maskani yako, sababu mimi ni mtu wa hii maskani. Hapa kwenye kijiji cha kahawa si sana. Mimi hapo hiyo maskani ya bao na draft ndipo nakaa hapo, tunabadilishana mawazo wakati tunapoona kwamba baada ya kwenda kuzurura zurura tunakaa hapo tunabadilishana mawazo. Lakini hapo tulipo wakati mwingine tunakosa mpaka tunashindana wenyewe. Nimemuona, nimesikia, nimefanya. Lakini kama tungepata ka TV kadogodogo ingekuwa bora zaidi, sababu TV yetu imekufa iko humo ndani. Sisi wenyewe kukamwana kamwana sasa hivi tumeshindwa. Ipo humo ndani huko. Sasa kama tulishakwambia basi tunarudia tena. Tunaomba msukumo hapo pamoja na barabara na ujenzi mwingi sana, lakini kama kuna sehemu tuweza tukapata hivi ka TV kadogodogo ili tuweze kuona huko uliko. Asante.
Baada ya kusikiliza kero hizo, akajibu kwa kutoa maelezo kwa mamlaka husika na pia kueleza mipango ya serikali ya awamu ya sita na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusu maendeleo ya wilaya Mafia.
Mitano ya awamu ya kwanza nifanye vitu ambavyo ni tofauti na walivyokuwa wamefanya watu wengine, sawa? Na nisema nifanye mambo makubwa matatu, na sote tuseme inshallah. Jambo la kwanza nilisema tupate uwanja wa mpira. Hapa Mafia kuna vipaji vingi sana, lakini vinahitaji kulelewa na vinahitaji mazingira ya kuvilea hivyo vipaji, sio? Hasa kwenye mpira huu wa miguu. Kwa hiyo nikasema angalau ndani ya miaka 5 tukiondoa haya mambo mengine ya barabara, maji, afya na nini, lakini tuwe na vitu ambavyo ni tofauti kidogo, sawa? Kwa hiyo tuliweka dhamira na nia kuhakikisha kwamba tunapata uwanja wa mpira, sawa? Hilo eneo la kwanza. Eneo la pili tukasema ni lazima tupate soko la kisasa. Tunafahamiana? Tunafahamu tuna soko letu pale mjini, lakini bado sio soko la nini? La kisasa. Ukienda maeneo mengine, ukienda wilaya nyingine, wenzetu wana masoko mazuri makubwa, sio? Sasa inawezekana tusifike hadhi hiyo ya ukubwa huo, lakini angalau tupate sehemu ambayo ni rafiki na hata mgeni akija anaweza kwenda katika soko letu na akapata bidhaa mbalimbali. Tunafahamiana? Kwa hiyo angalau na vile tunasema mini supermarket na nini na vitu kama hivyo. Kwa eneo la pili tukasema ni swala la soko. Swala la tatu tulisema ni lazima tupate nimezungumza habari ya soko, uwanja wa mpira, lakini la tatu tulisema lazima tupate nini? Stendi ya magari. Tunafahamiana? Ehe. Kwa hiyo hayo mambo matatu tuliyaingiza kwenye mpango kazi. Tunafahamiana? Kwa hiyo naomba niwahakikishie upande wa soko mchakato umekamilika na pesa tumepata. Tumekwenda kwa Mheshimiwa Rais, tumemwambia jambo letu hilo na yeye ameridhia. Fedha shafanya nini? Imeshatoka. Kwa hiyo kwa upande wa soko, mkurugenzi, tunajenga wapi? Kurungeni? Chiko. Kwa soko letu la wilaya tutajenga maeneo ya Chiko kule kule tunakojenga halmashauri kule. Sawa? Na stendi kule kule, sio? Stendi tutajenga pale kwa Shadadi. Unapafahamu kwa Shadadi? Tumepata eneo pale kama eka 4 5 hivi. Kwa hiyo pale tutakwenda kujenga stendi yetu ya mabasi. Tumeelewana? Kwa hiyo mpango wa vitu hivyo viwili, soko pamoja na stendi, Hivyo bahati nzuri maeneo tumeshapata na fedha tumepata, na mambo hayo tutayaanza mapema. Tunataraji kabla ya 2025 huenda maeneo hayo tukawa tayari tumeshaanza kufanya nini, kuyatumia. Kwa hiyo ile hoja ile aliyozungumza ndugu yangu swala la stendi, nadhani majibu yake tutakuwa tumeyapata na ni hayo. Lakini nimeelezea na hilo jambo jingine, kwa sasa sisi tuko mjini hapa, si ndio? Tunaona maeneo mengine tukienda, hata ukienda Dar es Salaam unaenda bwana sokoni Kariakoo, sio? Sokoni Ilala, sokoni Kisutu, sijui sokoni wapi, sawa? Hata ukienda Temeke pale wanakwenda Temeke Stereo, sio? Basi na sisi hata ndizi zikitoka Mlola huko sizifikie hapo. Tunaelewana? Kwa hiyo dhamira yetu ni hiyo. Tunajipanga kwenye eneo la kujenga hiyo football pitch na tunaamini kunako mwakani 2023 tunaweza tukafanikiwa kwenye eneo hilo. Kwa hiyo hilo ningependa tu nitoe ufafanuzi huo. Ndugu zangu, ni kazi inafanya nini? Inaendelea. Nimeeleweka? Kwa hiyo hilo eneo la kwanza. Sehemu nyingine, kuna ndugu amesema tuna changamoto pale kwenye hospitali yetu. Na mimi niwaambie ndugu zangu, hata nilivyoingia nilisema bado sijaridhishwa sana na hospitali yetu ile, na nazungumza wala sifichi wala si, yani sizungumzi kinafiki. Waga nazungumza na nakwenda pale, nikienda kidogo watu waga wananiona mbaya, lakini ndio hali halisi ilivyo, sio? Pale ni lazima tuendelee kuparekebisha. Kwa hiyo vile vikorido vile ya mfuko wa jimbo ambayo imeshafika nimepata milioni 56, sio? 50 54. Na hela kidogo za mfuko wa jimbo, sio za kwangu kwamba ziko mfukoni, lakini kwa ajili ya maendeleo mbalimbali zitakwenda kusisimua kidogo pale kwa ajili ya zile korido, ili maeneo yale tuweze wagonjwa wetu waweze kufika kirahisi. Lakini vile vile tunafanya ukarabati. Majengo haya mengine mapya haya yanaonekanika mazuri, lakini yale ya zamani kama mnayaona kidogo yamechoka choka, sio? Hospitali haitakiwi kuwa vile. Yaani hospitali ni sehemu ambayo unatakiwa ukienda uende na matumaini kwamba hili ni eneo salama na hapa nitatoka salama. Sasa unakwenda jengo limechoka, rangi imechoka, ceiling board inashuka. Unaona, watumishi watachoka, lakini na wewe mgonjwa utachoka na utatoka pale bila matumaini. Yaani unaweza ukafa kabla hujafa. Sio kama nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya ukarabati pale zaidi ya milioni 200 na nadhani kazi hiyo itaanza. Sawa eh? Kwa hiyo niondoe hofu, niondoe wasiwasi, na mkiona kuna eneo ambalo kama mambo hajakaa vizuri, hajanyooka, tuambieni. Mimi ndugu zangu, mimi niwaeleze wazi, wala simuonei mtu haya. Sawa eh? Na nyie ndio mmeniambia nifanye hivyo, sio?
Ndio.
Sisi tunataka tunyooke hivyo, sawa?
Sahihi.
Tulikuwa nyuma sana. Kwa hiyo na sasa hivi na sisi wakati wetu wa kutoka na watu wakatuona kwamba na sisi tumo, sio? Kwa hiyo mimi ndugu zanguni, kwa kusimamia mambo yenu wala sitamuonea mtu haya wala sitamuonea mtu huruma. Tunafahamiana? Sisi hapa tunataka utendaji kazi ulio tukuka, utendaji kazi ulio bora. Kuna kitu nimekiacha? Nadhani ni hayo. Jingine ni lile alilozungumza kuhusiana na kule kwenye gati kule, nitaomba kesho nadhani au kesho kutwa nitateremka, nitaenda kuona kesho. Kesho nitateremka na mimi nitaenda kuona kule kwenye gati. Sawa eh? Nafahamu kidogo tuna changamoto ya usafiri hapa eh? Kilindoni imeondoka imekwenda service, na hizi meli zetu mbili ambazo zinafanya kazi bado mazingira kidogo sio mazuri sana. Lakini kesho nitaenda kuona na tutashauriana kitu gani cha kufanya. Umefahamika vizuri eh? Kuna jingine?
Tunong'oneze kidogo.
La nini TV? TV nimelibeba ndugu zangu. Nimelibeba, nadhani sio mara ya kwanza kuambiwa. Lakini mwaka huu mliuona eh? Ulikuwa na mambo ya uchaguzi nini nini. Ulikuwa mwaka tough kidogo.
Sisi ndio tutakuona katika uchaguzi na mazunguko na
So, si unaona? Mtaniona. Yaani mtaniona 2023 mtaniona vizuri sana. Kwa hiyo naomba niendelee kulibeba. Sawa? Ya iko KTV kidogo dogo, nadhani na ahadi ya hapa pamoja na Kulungeni kule. Kulungeni maeneo mawili mliomba hizo TV. Niwaahidi ndugu zangu wala sitawaangusha. Sawa? Mwaka huu tulikuwa na chaguzi ndani ya chama na mambo yalikuwa magumu. Si mnajua? Mambo yalikuwa tafu, yaani tuelezane ukweli. Lakini tumekwenda vizuri, tumesafiri vizuri, tumebakia imara. Tumebakia wamoja.
Sasa hivi hamna mtu atatuyumbisha. Sawa? Wale wanaitwa ndumila kuwili tumewaondoa. Na huo ndio ukweli. Ndumila kuwili wote tumeondoa, tumesimama vizuri. Sawa? Sasa hivi tumebaki jeshi moja. Tukisema kulia geuka wote.
Hakuna chao.
Hakuna chao. Bwana ameisha bwana. Karibu. Kaa tu bwana.
Mimi mheshimiwa, nilikuwa naomba kuishauri tu serikali kidogo, na mimi nakokaona kwenye upande wa hospitali.
Ndio.
Hospitali kuna kitu kinaitwa duka la madawa la ndani ya hospitali. Kwa kuwa sikuzoea kidogo mheshimiwa, huko nyuma linakuwa geni, lakini ndio mpango wa serikali. Nilikuwa naomba kidogo tu tupunguzwe ile adhabu ya kutoka kwenye jibu kwenda kuifata dawa mbali. Mheshimiwa, dawa ziko mbali kule, afadhali zingebaki pale pale kwenye dirisha. Kama zinauzwa tununue pale pale, kama zinatoka katika misingi zile mingine miwili zitoke pale pale. Mheshimiwa, ombi langu naishauri serikali kule mbali, mheshimiwa, kwenda kuchukua dawa. Hilo tu mheshimiwa.
Tunashukuru. Ni pendekezo sisi tunalipokea eh? Tunalipokea. Jamani, kuna mtu anajingine? Oh, ingia huku sasa. Ingia huku bana, huko unazungumzia.
Kaa hivyo unaonekana.
Mbona kama mtu wa Kitundu? Wewe sio mtu wa Kitundu?
Mheshimiwa, mimi naitwa sio
Kwa wapi?
hapa hapa Kigamboni.
Ah, Kigamboni hakuna watu bwana, sio watu wakuja. Haya karibu.
Naitwa Nasoro Hamza, naishi hapa Kigamboni. Mimi nilikuwa naulizia kuna kilomita 8 uliongelea za kiwango cha lami. Ndio napenda kuulizia nijue kuna kitu gani kinaendelea kuhusu zile kilomita 8 zile. Hatujui nini.
Nilizungumzia wapi?
Hapa uliwahi kuongea kuna kilomita 8 sijui ukasema zinaweza zikaishia sijui hapa hapo.
Ah, wewe umeambiwa wewe. Jamani, Nasoro?
Uliwahi kusema Nasoro.
Nasoro. Jamani, nimezungumza issue ya nini swala la lami hapa eh? Kutoka pale airport kwenda Dongo, sawa eh? Tutajenga kwa awamu. Tuliomba angalau kilomita 30, sio? Ehe, na kwenye bajeti yetu ya mwaka huu ipo. Sawa eh? Ingawa hazifiki hizo kilomita 30. Mpaka sasa hivi pesa iliyotoka ni ya kilomita kama sio mbili zitakuwa 4. Tumeelewana eh? Kama sio mbili zitakuwa 4, lakini kazi kimsingi itakuwa imefanya nini? Imeanza hii barabara yetu ya kwenda wapi? Ya kwenda Bweni. Kwa hiyo tutajenga kwa awamu kwa kadri serikali itakavyokuwa inapata fedha na hiyo barabara itakuwa inajengwa, sawa eh? Tukipata kilomita 2 almost tutakuwa tunakaribia kufika Dongo. Sawa? Maanake kilomita 1 nadhani kutoka pale itakuja mpaka hapa karibu na kwa nani hapa? Kwa Mosha. Hiyo ni karibu kilomita 1. Na maana kilomita ya pili inakwenda almost karibu mpaka chimbo ya udongo kule kwa Binti Majaliwa Mtama. Kuna watu sio kama walikuwa wanamjua. Nakumbuka. Tutapita kwa Binti Majaliwa Mtama pale kwa mbele chimbo ya udongo pale. Itakuwa inakaribia huko. Lakini tunataka tuipush kidogo angalau tupate kilomita hizo alizozisema mzee hapa. 4 mpaka 8 tukipata hizo nadhani itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini hatutaweza barabara ya lami vyovyote vile itakavyokuwa huwezi kujenga kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo ina maana itapindukia mwaka ujao wa fedha ambao itaongezeka zaidi. Kwa hiyo nikuondoe hofu bwana Soko. Wewe mzee wa Kigamboni. Lakini nimezungumza mataa hapa ya barabarani. Sio lami tu, nataka na mataa na nini. Tukipita jioni kama hivyo hapo, sawa, unaweza kufanya mazoezi kukimbia barabarani mule kwa uhuru kabisa na taa zinagonga, sio? Tunataka iwe hivyo.
Itakuwa nzuri na hiki kilami. Itakuwa nzuri na hiyo lami.
Nimeeleweka? Jingine? Tangawizi imeisha ile pa. Tangawizi imeisha? Imeisha?
Tangawizi kushina.
Na nini? Kuna alkasusi?
Kuna kahawa tupo.
Kahawa. Kwani kahawa tujanunua?
Kahawa mmenunua, si ndio wanakunywa watu.
Ndio wanaendelea kunywa. Kwa hiyo tangawizi umeshamaliza kabisa.
Tangawizi imeisha.
Imeisha.
Tumebaki si wajaji.
Imebaki nini?
Imebaki kahawa.
Kahawa. Alkasusi wanatengeneza?
Ndio.
Atengeneze alkasusi. Kuna mtu amekuja na alkasusi? Hamna. Jamani, mna ziada? Mimi nataka niwakimbie bwana. Eh? Kuna mtu ana ziada hapa? Bana, mimi niwashukuru jamani. Nipo ndugu zanguni, mwenye lolote lile. Sawa eh? Si mnapajua ninapokaa hapo? Mnapajua eh? Lakini nahama sasa, nahamia nyumbani kule Dongo. Sawa eh? Kuna mtu ambaye Dongo hapajui? Jioni mtakuwa mje kule, tutakuwa tunachemsha maziwa kidogo, tangawizi, kahawa, sawa eh? Na visheti vitakuwepo. Tutatandika na majamvi pale mengi.
Sijui lini unahama mheshimiwa.
Mtapewa taarifa.
Inshallah. Watakuja kuambia atakuongeza mke.
Eh?
Watakuja kuambia atakuongeza mke.
Haya jamani, niwashukuru sana. Niwatakie jioni njema eh?
Inshallah. Nasema mheshimiwa, tunakushukuru sana, ni jambo geni geni kabisa kwetu.
Asanteni jamani. Amina. Amina.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Jamani, asanteni, Mungu awabariki. Amina, amina, asante.
Kumbuka Haswa TV tupo naye katika ziara hiyo. Hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili kujionea mwanzo mwisho wa ziara ya naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye pia ni mbunge jimbo la Mafia QS Omar Kipanga. Mimi ni Hadija Waziri, karibu.